Kuna show juzi ilifanyika ya Davido na wewe haukutoa taarifa zozote kwamba utakuwepo, ilikuwa kama surprise. Tunataka kujua ile ulifanya kishikaji au ilikuwa ni business baada ya pale mchongo uliingia kwenye kampuni?
Tukianzia na presenter search. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tulifanya presenter search ikiwa hata TV yetu haijawasha. Ila mapokezi Zanzibar ilikuwa makubwa sana, kana kwamba mpaka wengine hatukuweza tena kuwasahili. Tulisema tusimamishe kwanza mpaka chombo kiingie katika platform zote, na tuko tunasubiria kiingie Star Times kwa sababu kinafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo muda si mrefu itaanza. Na niwakumbushe kwamba hatujaanza kurusha vipindi bado. Kipindi kilichokuwepo ni Refresh, ambacho sasa hivi ukitaka habari zozote za wasanii za entertainment lazima utazame Refresh. Na katika mwezi wa Ramadhani tuliweka kipindi cha Nyumba ya Imani kwa sababu tunawathamini ndugu zetu Waislamu na hata wale ambao sio Waislamu, lakini kwa sababu ni mwezi mtukufu lazima kungekuwa kuna program maalum. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameenda vizuri, na tumshukuru sana Sheikh Pozeo. Swali lingine nije upande wa kuhusiana na show ya Davido. Nafikiri tarehe 11 kama sikosei, Davido alinitext kwenye Instagram. Akaniambia bro, tarehe 16 tutakuwa Tanzania. Nikamwambia ya nitakuwa Tanzania. Akasema da, ningependa sana mwanangu uje tu perform katika show yangu, piga namba 1. Kwanza nikachelewa kumjibu. Nikafuata uongozi wangu. Nikamwambia Davido ameomba katika show yake niende kama nilio. Ni sawa? Wakasema ni sawa. Rafiki yako na atukulei, atukukuzi katika mazingira ya matatizo na watu. Tunakuza katika mazingira kuwa na roho safi na watu. Kama ameomba kwa msupport, kamfanye surprise sawa. Nikamwambia sawa, lakini nikamwambia Davido ningependa tusitangaze popote. Na hata kabla hapo pia Davido mwenyewe hakutegemea kama nakuja, nilikuwa naenda. Kwa sababu wakati tunakutana na meneja yangu pia alisema mimi najua Diamond kwa nini, kwa sababu kwa text pia kidogo nachelewa ku reply, kujibu, kwa sababu lazima niulize uongozi. Akamwambia uongozi wangu, mimi najua kwa nini Diamond anachelewa kujibu message zangu, kwa sababu nasikia maswala kuwepo katika mambo ya vyombo vya habari. Lakini management yangu ikasema hamna, sisi watu wa hivyo. Davido mwenyewe nimemconfirmia muda wa saa 8 usiku. Na sio kuconfirm, Bostari aliniambia, nisiwe mnafiki. Ukiacha Bostari pia Rayvanny nakumbuka katika Tanga alinipigia simu akasema, nenda mwanangu. Kama bro nenda. Nikasema, kule akasema nenda. Davido mwenyewe paka ananitumia ananiambia njoo mwanangu. Alikuwa anajua mimi siendi. Saa 8 nafikiri Bostari kule aliniconvince kweli Bostari. Bwana basi twende. Tena nimeenda nimeingia kwenye gari ya Bostari najificha nyuma. Yeye mwenyewe hakutegemea. Nimefika pale Davido kafurahi kweli, anajua mimi siendi. Kwa hivyo basi nikaperform, namshukuru Mwenyezi Mungu ikaenda vizuri. Na shukuru watu wote pia walioenda kumsupport Davido kwenye show yake. Na sio Tanzania tumeagizwa upendo na wajibu wangu kutoa upendo. Nashukuru nilipofika pale watu walipokea kwa ukubwa sana. Kesho yake habari ikawa ni ile tu. Nashukuru wote. Nikapiga kwa ngwalo kidogo nikaitizi, nikaona nitaja kuharibu show ya watu, ikabidi niondoke.